Mwisho, Mheshimiwa, nakushukuru sana, umetutafutia hela za kutisha kwenye kata hii nyingi, mabilioni mabilioni. Mimi nisikusemea yale mabilioni. Kuna waongo wachache vegege hapa nani hapo Mangida vilipo kani bahanyi. Alipokuja mwenyekiti wa mkoa tulieleza bwawa lina vipimo na mwisho wake, maji yanajulikana yatarudia wapi. Serikali sio wajinga, hawawezi kuteketeza wananchi wao. Na mimi kura za Mangida nazihitaji. Waongo wachache mheshimiwa, ambao naonekana shetani anawatumia, wakiwemo humu, wakiwemo humu, badala ya kusimama kushukuru tumepata bilioni 17. Zile hela ningemwambia hiyo ndo azihamisha azipeleke hata Mtingo. Nyenye hiyo ni muona fana fizimu dohola muona shida. Hiba uya misiro omurengo. Kuno watu ni bina shida no limani muchu. Acheni roho mbaya. Watu wanapita pita. Ni ukufenjo diwani, gombea we no ndio ifenjo yere. Ni ukufenjo bunge, gombea we ndio ifenjo yere. Ni ukufenjo wenyekiti wa kijiji, gombea we ndio ifenjo yere. Bilioni 17 sisi hatujawahi kuziona. Mimi tangu nisaliwe ni wa Irungava inji mpaka uwe. Kwa nini tusikushukuru wewe? Nilipokuona na saini ule mkataba, mimi nilifurahi kuliko mtu yeyote. Arogimai leno dunia hii. Kuna watu wengine hawaelewi. Mangida hoye. Ighondo hoye. Alafu juzi nilimpigia simu. Nilikuwa namuuliza juu ya hii barabara, hii ijengwe lami iende kama ilivyoahidiwa. Akanambia nimelisikia. Lakini la pili nikakuuliza, wewe mheshimiwa, vipi bwana? Mbona tuliomba sekondari ya pili? Mbona hatuipati? Ukaniambia chukua simu ya katibu mkuu. Nikaichukua ile simu ya katibu mkuu. Katibu mkuu akaniambia huyu jamani king'ang'anizi staili ya kupe. Kuvania mwanga mtu atofande eriwega. Staili ya Ighondo. Kuongea kwake ni kawaida, haongei kama Elia. Lakini matendo yake ni makubwa. Akaniambia Jumatatu tarehe kabla ya tarehe 3 hela zimeingia. Mwalimu wa Madasenga yuko wapi, mkuu wa shule? Nimemuuliza mkuu wa shule juzi, akaniambia hela zimeingia milioni 544. Tunataka ni na shule itakayojengwa hapa ni shule ya ufundi kama Tangateki. Inajengwa shule ya ufundi kama Tangateki. Hilo ndo wewe. Wewe ukichukia sisi tunachapa kazi. Alafu mwisho wa yote wale wanaowatafuta waje watakaa sana. Mheshimiwa, ngoja nikwambie kaka, utashinda kwa kishindo. Na mimi nikwambie kitu. Alafu nyewe mnayetafuta kuja, njoeni. Hii kata iko wazi, njoo. Mimi nawaruhusu mheshimiwa wapite pite. Mimi nimewaruhusu wapite pite, piteni. Tena anzeni kampeni sasa hivi, piteni piteni. Njoo wahutubie hao watu mzee. Njoo wahutubie. Njoo wahutubie bwana. Uko vizuri. Kama unataka kusajiliwa kwenye mfumo
Fair play ni ile kukubali kwamba ukishinda wewe mwenzako akubali kwamba umemshinda, na wewe ukishindwa ukubali kwamba mwenzako amekushinda. Mbinu kidogo amenyang'anya mpira, sio ukinyang'anya mpira unashindikiza na tena au unaenda hivi huo umeokoa aumie afe, hiyo sio fair play. Hapo sasa tunaenda inakuwa sio michezo, inakuwa ni watoto. La pili, hii michezo sisi.